My people kutoka PMTV2. It's a girl here, ZUCHILK. Tunakutana hapa hapa siku zote. Kubwa tu nalokuomba ndugu yangu mtazamaji, hakikisha umesubscribe na umebonyeza ile alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata update zetu za kila siku, au sio? Kuna nyimbo moja hivi sitaki kumtaja aloimba, anasema wenzako waolewa, wewe uolewi kwa nini? Nganganganga, tunasubiri pete uvalishwe, ngwa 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 ngwa. Jamani, kiukweli jana ulikuwa ni siku fulani ya moto. Jana ilikuwa ni siku fulani ya moto sana, na nikasema da, watu wangu wa PMTV2 lazima niwalishe hili, au sio? Raha ya umbea umpate na mbea mwenyewe, au sio? Kupitia ukurasa huko za Instagram, lakini pia katika peji tofauti tofauti za udaku tumeweza kumuona mwanadada ngangari mwenye shepu lake mjini, mwenye kabebi face yake, mwenye sasampa zake. Dada hana jambo dogo. Alishawahi kupitia mengi, lakini sasa hivi kaweza kutuonyesha yeye ni mwanamke ngangali ngaa. Najua wengi mtatamani kujua, je, ni nani huyo anayemzungumzia hapa? Si mwingine bali ni Posh Queen. Posh Queen bwana, tulikuwa tunaona tu kupitia mitandao yake ya kijamii akiweza kutupostia yuko na mwanaume wake. Sisi tulikuwa tunaisha tu viganja, mara mabega, mikono, lakini sura yake tulikuwa hatujaiona na mpaka leo sura hatujaiona. Lakini zinasemekana za chini chini ya kwamba Posh Queen ameolewa. Dada kaolewa na ndoa anayo na anatamba nayo. Hatujui kwa sababu gani Posh Queen aliamua kuweka hili jambo kimya kimya, kutuficha ficha, hatujajua sababu, lakini uzuri jana aliweza kusema kupitia usiku wake, aliandika pale, nakumbuka kwenye sherehe yake Posh Queen Nights. Na aliulizwa na baadhi ya waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari walikuwepo hapo pia. Akaulizwa ya kwamba kwa nini huyu mpenzi wako ambaye umefunga naye ndoa haujamuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ukiachana na hivyo unamficha mficha au unawajua mafisi wa mjini wanaweza kumnyapua. Posh Queen alichokijibu ya kwamba alichokisema yeye ni kwamba sio kwamba alikuwa anashindwa kutuwekea tukamuona, lakini kutokana na mwanaume aliyokuwa naye sasa hivi, au unaweza kusema mume wake wa ndoa, maana kashafunga ndoa kama nilivyoambia hapo awali, hapendi mitandao ya kijamii. Sio tunaelewana, sio shughuli zake shemeji yetu International man daddy. Daddy hapendi mitandao ya kijamii. Haya ndo maneno ambayo alikuwa ameongea Posh Queen kupitia na waandishi wa habari. Na waandishi wa habari kama tunavyojua walivyochangamka, wakapita za chini chini pia wakamuuliza, je, huyu mumeo anajishughulisha na kazi gani? Pengine Watanzania tungependa tujue, au pengine mashabiki zako wangependa kufahamu, labda pengine tukamuungisha biashara shemeji yetu, sinajua tena Watanzania kusapotiana upendo. Lakini Posh Queen alichokijibu kitu ambacho kilikuwa very surprise kwa watu wengi ni kwamba alichokisema yeye mpenzi wake ni dalali, lakini haja specify ni dalali wa nini. Kwa hiyo yeye kaolewa na dalali, lakini pia ni mgogo. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo wale wanawake wenzangu ambao tuko tunawachukulia poa madalali, jamani, madalali wana hela. Maana nimepitia comment nyingi sana za mashabiki. Wewe mwanaume wako dalali tu. Madalali matapeli. Lakini madalali jamani, wewe dalali gani unakutana naye? Posh Queen kakutana na dalali, dalali kweli. Kama mnavyomuona sasa hivi mtoto anang'aa, anapendeza, kaolewa, kastirika. Si unanifahamu? Lakini dalali mume wake yeye ndo aliozungumzia hayo. Alituambia hivyo. Sio tunaelewana? Lakini pia Posh Queen kuna maswali mengi tu aliweza kuulizwa hapo katikati. Akaambiwa kwamba kuna mengi ambayo Posh Queen tushai kumuona anayafanya kupitia mitandao ya kijamii, na kuna baadhi ya mahusiano ambayo alishai kuaga nayo kupitia kipindi cha nyuma ko katika safari yake ya umaarufu wake. Je, ile tabia ya kusemekana kwamba, maana hii ni ndoa yake ya pili kama wengi tunafahamu. Ndoa yake ya kwanza Mungu hakujalia, akaishia katikati, lakini hii ndoa yake ya pili Mwenyezi Mungu kamjalia. Unajua kuna watu wengine wamebarikiwa na ndoa. Kuna wenzangu na mimi mpaka twende tukamwagiwe marashi, tukamwagiwe machumvi, lakini kuna wengine wenzetu yule kaachwa leo, kesho ana mpya. Kesho kamwacha yule, kesho ana mpya. Ndo dada yetu bwana Posh Queen, kama mnavyomuona dada mwenye shepu lake mjini.
Sijui tunaelewana, lakini kama tunavyofahamu nilivyowaambia hapo ni ndoa yake ya pili. Yeye alichokizungumzia sana sana ni kwamba yeye kama sasa hivi yeye Posh Queen kama mnavyomuona hapa kwenye screen kaamua kubadilika. Alizungumza na waandishi wa habari, kaamua kubadilika sasa hivi, na mwanaume aliyokuwa naye kuna baadhi ya vitu kaweza kumfundisha, kuna baadhi ya vitu kaweza kumwelekeza ili aweze kubadilika. Kwa hiyo tutegemee sasa hivi Posh Queen hatakuwa yule ambaye watu walikuwa wanamuona kupitia mitandao ya kijamii. Atatulia na ndoa yake, atakuwa ameahidi kwamba atampa furaha mwanaume wake, atampa utamu, hatakuwa mtoto mwenye tabia mbaya. Swali linakuja ni kwamba kupitia comments mimi nilikuwa nasoma, watu wanadai ya kwamba je, hii ndoa yake ya pili Posh Queen atadumu nayo? Hilo ndo swali la Tanzania. Ndoa yake hii atadumu nayo? Yeye alichokisema kwamba yeye ana 100% kwamba atadumu na ndoa yake, japo inavyosemekana kwamba mume wake, inavyosemekana watu wengine wanavyodai, oh, alishaoa kwa Posh Queen ni mke wa pili kwa sababu kaolewa ndoa ya kiserikali zinazosemekana. Lakini ukweli ni kwamba yeye Posh Queen katuthibitishia kwamba yeye ndo wa kwanza na yeye ndo wa mwisho. Hana mbambamba dada yetu. Ndoa anayo, anatamba nayo. Lakini tunarudi pale pale, itadumu? Hizo ndo comments za mashabiki. Wewe ambaye unatutazama kupitia hapa pa PMTV2, hebu tuambie ndugu yangu, una ushauri gani kwa Posh Queen? Kama tulivyoona hapo awali, aliolewa, sijui waliachana, sijui aliachika, hatujafahamana, hakutuwekea kwenye mitandao, lakini sisi tulichokuwa tunakijua ndoa yake ilivunjika. Una ushauri gani wa kumwambia mwanadada kashaolewa sasa hivi, kashastirika, kashaekwa ndani? Wewe kama shabiki wa Posh Queen una neno gani la kumwambia au una maneno gani ya baraka kuweza kumwambia, au sio? Mimi binafsi ZUCHILK namtakia kila laheri kwenye ndoa yake, na sisi binafsi PMTV2 tunamtakia kila laheri kwenye ndoa yake. Kubwa tu tuenda kukuambia hapa, nenda ka drop comment yako kuhusiana na ndoa ya Posh Queen, unaizungumziaje? Tukutane tena next time, muda na wakati kama huu, we say bye bye.